Bana, unajua watu wengi walilaani sana kusikia kwamba Tanasha Donna ameachana na Diamond Platnumz kwa sababu walitamani sana siku moja kuona kwamba Diamond Platnumz ametengeneza vizuri kabisa familia yake na anaishi yeye pamoja na mke wake na mtoto wake pale nyumbani. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anatamani kutoka kwa Diamond Platnumz kuanzia miaka 2020 pale ambapo mahusiano yake yeye pamoja na Tanasha Donna yalikuwa kwenye fire. Kila mmoja alitamania yale mahusiano kwa sababu kiukweli kabisa waliendana na vitu kama hivyo. Lakini kwa bahati mbaya sana Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna hawakuweza kuendelea na wakaachana kuanzia 2020. Hivyo mtoto huyu wa Tanasha Donna watu wengi walitamani sana apate malezi ya baba pamoja na mama, lakini kwa bahati mbaya haikuweza kuwa hivyo. Sasa moja kwa moja huyu mtoto huwa anakuja Tanzania, atakaa wiki mbili, wiki tatu na baadaye anaondoka na vitu kama hivyo. Lakini mmoja kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao wakija Tanzania wanafurahiwa kweli kweli, basi huwezi ukasahau kabisa mtoto huyu wa Tanasha Donna. Sasa hii hapa video inamuonesha mtoto wa Diamond Platnumz huyu na Tanasha Donna akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na kiukweli Watanzania wameguswa sana na hii hapa video, lakini kuna vitu viwili hapa ambavyo vimeongelewa sana kuhusiana na video hii hapa ya Naseeb Junior akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Jambo la kwanza kabisa, watu wengi wanasema itabidi Tanasha Donna amfunze vizuri mtoto huyu pale ambapo anakula, basi atulie sehemu moja aweze kula amalize na baadaye aweze kuendelea na michezo, kwa sababu kwa maisha ambayo anafanya hapa, anakula anazunguka huku na kule, baadaye tena anarudi anakula na vitu kama hivyo. Inaonekana kabisa hapa malezi hayo hajafundishwa vizuri kutoka kwa Tanasha Donna. Hivyo Tanzania wanasema Tanasha Donna ajitahidi sana kwenye malezi, kwenye swala zima la kula. Mtoto wako itabidi aheshimu chakula, akae sehemu moja, atulie, ale amalize na michezo iendelee baadaye. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Watanzania. Lakini pia jambo la pili, watu wanashangazwa tabia ya Naseeb Junior kupendelea kula wali mkavu. Unajua kuanzia mwaka juzi, mwaka jana hapa kuna video mbalimbali ambazo tuliziona za Naseeb Junior akiwa anakula wali mkavu na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja tabia hiyo bado Naseeb Junior anaendelea nayo vizuri kabisa, hajaacha. Na kuna hii hapa video pia inamuonesha Naseeb Junior hapa anakula wali mkavu. Inasemekana kwamba Naseeb hataki kabisa kusikia neno la mboga, hataki kabisa kusikia hata harufu ya mboga pale ambapo anakula wali mkavu. Sasa hilo ni jambo ambalo inasemekana kwamba kuna baadhi ya watoto wapo hivyo, lakini inashauriwa kwamba ni vema uanze kumchanganyia taratibu, aanze kuzoea mboga moja baada ya nyingine, na baadaye ataanza tu kula mboga vizuri tu bila shida yoyote, kwa sababu bado atakuwa ni mdogo na anaweza kubadilika muda wote. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.